Na ifuatayo ndiyo taarifa habari kutoka KBC Nairobi. Msomaji Jacob William Maunda.
Sauti ya Jacob William Maunda haikuwa geni kwa masikio ya Wakenya wengi. Maunda alizaliwa mwaka 1950 na ni mmoja wa watangazaji ambao amekuwa katika fani ya utangazaji kwa muda mrefu, yapata miaka 30. Maunda alizaliwa humu nchini, lakini tangu utotoni mwake aliishi nchini Tanzania kwa miaka mingi, kwani babake alifanya kazi huko kwenye shirika la reli. Alisomea huko Tanzania hadi darasa la sita kabla ya kurejea nchini Kenya. Aliporejea, aliendelea na masomo yake katika shule ya msingi ya Mbukuni katika eneo bunge la Kilome kabla ya kuendelea na masomo yake katika shule ya upili ya Kilungu huko Kilome. Baadaye alianza kufanya kazi na Jumuiya ya Afrika Mashariki kama mtangazaji, akitumia sauti yake iliyokuwa ikiwavutia wengi.
Nimekuwa katika fani ya utangazaji hasa tuseme kitu kama mwaka wa 72, 1972, kwa sababu wakati huo ndipo nilipoajiriwa kabisa na Jumuiya ya Afrika Mashariki. Sasa baada ya jumuiya hiyo kuja kuvunjika, ndiyo nikaenda VOK.
Ni wakati huo pia ambapo alijipatia stashahada katika taasisi ya utangazaji nchini.
Kumbuka kila nchi, tuseme Afrika Mashariki, ilikuwa na kituo kimoja tu cha utangazaji. Hata waziri yeyote wa wizara yeyote angeweza kupiga simu aseme huyo mtu amesoma vibaya, labda amesoma stori ya rais vizuri vibaya, ametamka jina lake vibaya, na ungeweza kuachishwa kazi au ambiwe tusimsikie tena studio akitangaza.
Maisha nyama kizunguzungu, hayo uyaweke manani, kitu kidogo kama penzi.
Kando na wanahabari, Maunda vilevile alikuwa mwanamuziki aliyebobea. Baadhi ya nyimbo zake zilizovuma ni Mahangaiko Mombasa. Alipostaafu, Maunda aliendelea na utangazaji katika kituo cha Mbaitu FM na baadaye kujiunga na kampuni ya Royal Media kwenye idhaa yake ya Musyi inayopeperusha matangazo kwa lugha ya Kikamba. Alikuwa naibu msimamizi wa idhaa hiyo hadi kifo chake. Patrick Injendi, Citizen Nipashe.